Habari, karibu tena. Jana tulikufahamisha kuhusiana na msiba ambao umempata Zari wa ndugu yake Mr Genius Kadungure almaarufu kwa jina la Ginimbi, ambaye alipata ajali ya gari huko Harare nchini Zimbabwe, ambapo walifariki watu wanne akiwepo yeye, rafiki yake mmoja akiitwa Karim pamoja na wadada wawili ambao mmojawapo katika wale wadada ndio ilikuwa kumbukizi ya kuzaliwa kwake, na walikuwa wakitoka katika birthday ya ule dada ndipo ambapo wakapata ajali. Sasa maswali mengi yalikuwa ni ya kujiuliza kwamba Zari ataenda Harare kule msibani huko Zimbabwe, hatoenda, labda itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu kwamba Zari tayari yuko Tanzania na amekuja kuwaleta watoto wake kwa baba yao. Kwa hiyo Zari ameamua kutufahamisha kwamba inambidi aondoke Tanzania na kuelekea msibani, kitu ambacho kimekuwa ni faraja kwa wafiwa. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Zari, mbona mapema sana umekuja Tanzania, hata hujakaa muda mrefu alafu unaondoka. Lakini tukumbuke huu ni msiba ambao umempata, inabidi aende akampe pole mwenzie ambaye ameondokewa na mume, unajua. Kwa hiyo alivyoshare nikasema si mbaya, kwa kuwa jana tulikufahamisha na tukasema tutaendelea kukupa taarifa namna ambavyo Zari ataweza kutueleza kama ataenda msibani au ataendelea kubaki Tanzania. Basi kwa kuwa ametufahamisha, haina budi na wewe pia tuweze kufahamisha kwamba Zari hivi karibuni hajaweza kutueleza ni siku gani kabisa ndio ataondoka Tanzania, lakini amesema lazima aondoke aende msibani. Alimposti yule mwanamke ambaye amefiwa mume na kuandika kwamba I will be right there with you, I am coming, it is well with you, for God's plan can never be questioned, it is well. Akamtagi pale yule mwanamke. Alichokuwa akijaribu kumaanisha Zari kwamba ninakuja kwa ajili yako, ninakuja, ni sawa wifi. Mipango ya Mungu siku zote huwezi kuijaji, huwezi kuoji kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amemchukua mume wangu, kwa nini Mwenyezi Mungu amemchukua mama yangu, baba yangu. Ni sawa, anaendelea kumpa pole. Yaani ni namna gani ambavyo alikuwa akijaribu kumpa pole huyu dada ambaye jina lake anaitwa Zoda Mkandila, ambaye ndiye alikuwa mwanamke wa Ginimbi. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana majonzi makubwa sana. Lakini mwanamke huyu na marehemu tayari walikuwa wamesha separate, walikuwa wameshaachana, lakini kuna kile kitu kikubwa ambacho kilikuwepo ndani yao, kwa sababu ni watu ambao walikuwa katika ndoa muda mrefu sana, alafu wakaja kuachana. Kwa hiyo haitobadilisha kwamba yeye ni mfiwa. Hii ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa Zari, kama unakumbuka, tayari alikuwa na watoto watatu na Ivan Zedon, lakini Ivan alipofariki, Zari alikuwa ndio mfiwa mkubwa, kwa sababu ameachiwa watoto watatu ambao yeye ndiye anabakia kuwaangalia. Kwa hata Zari alivyoenda kule nchini Uganda, Mama Diamond, sijui Diamond walienda, kama unakumbuka, msibani, walienda kwa ajili ya Zari kwa sababu ndio alikuwa mfiwa. Kwa hiyo hata Zari anaenda Harare kwa ajili ya huyu dada kwa sababu ndo mfiwa tayari, ingawa yeye na mume wake walikuwa tayari wamekwisha achana, kila mtu alikuwa na maisha yake, lakini haikubadilisha kwamba wao walikuwa pamoja, kwa sababu hata ukipita katika Instagram page ya huyo dada ambaye tarehe 10 mwezi wa 10 uliopita ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya marehemu Ginimbi, alimposti kumtakia heri na kumwambia kwamba happy birthday Ginimbi, Mwenyezi Mungu akubariki baraka nyingi nyingi, na akamwambia kwamba tunasubiri ku celebrate your birthday. Umeona? Kwa hiyo Zari anaondoka Tanzania kwa ajili ya kwenda kumpa pole wifi yake ambaye ni mke wa Ginimbi. Diamond Platnumz atamkubalia kuondoka kwa haraka hivyo, ukizingatia ndio amekuja amewaleta watoto Tanzania, alafu aondoke kwa haraka hivyo? Lakini tukumbuke huu ni msiba. Msiba ni jambo ambalo huwa halina taarifa. Ni bora harusi, mtu atasema kwamba yani unaondoka unaenda tu kwenye harusi na unajua harusi imepangwa, usingekuja ukasubiri harusi ikapita. Lakini huu ni msiba na huyu ni mtu wake wa karibu. Endapo Zari ataacha kwenda itakuwa sio kitu kizuri. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba msiba siku zote kama vile huwa hauishi, anaweza akakaa akasubiri zile siku za kuishi Tanzania alafu ndo aende msibani. Kwa hapo kama itakuwa ngumu hivi, kwa sababu hata Zari alipoulizwa kwamba utakaa Tanzania muda gani alisema hafahamu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mlikuwa mnadhani labda atakaa wiki and then labda ndo aende msibani arudi Afrika Kusini, hapana. Na hisi ataondokea Tanzania kwenda Zimbabwe, after hapo atatoka Zimbabwe atarudi Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe moyo wa ustahimilivu, na kama anaondoka hivi karibuni basi tunamtakia safari njema, aende akampe pole wifi yake, kwa sababu kiukweli ni msiba mzito. Na katika ajali iliyotokea, baada ya kukuletea story ile, ilibidi tufuatilie kwa ukaribu zaidi. Ginimbi alikuwa na watu wanne katika gari yake kama ambavyo nimekufahamisha. Alikuwa na Karimu, alikuwa na Moana na dada mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Alicias. Na katika ile gari walikuwa sijui wako mwendo wa kasi sana, kwa sababu hata kuna video zingine zinaonyesha walikuwa wakiendelea kupiga chupa, kupiga mambo yale ya kinywaji kinywaji, umeona? Sasa kilichotokea pale Kuna video zao zimetrend sana katika mitandao, sema video zingine zinakuwa ni video ambazo hatuwezi kuziweka hapa kwa sababu yani ndo miili yao imeopolewa kwenye moto, ni ngumu sana kuja kukuwekea video kama hizo. Na Ginimbi ndiye amebahatika mwili wake kutambulika, wale wengine wameungua kabisa kabisa, yani miili yao inaopolewa hivi kwenye gari ni moto kabisa, yani wameungua. Kama uliwahi kutazama watu ambao wameungua katika moto, ndivyo ambavyo na wenyewe walivyo. Kwa hiyo huwezi kutambua kwamba huyu ni Moana, huyu sijui ni Alicious, huyu sijui ni nani. Maybe kwa mwanaume yule aliyeungua itakuwa ni rahisi kumjua kama hajaungua sana, lakini kwa nilivyoona zile video wameungua kiukweli, ni ngumu kutambulika. Vifo vyao vimeumiza watu wengi sana huko Harare nchini Zimbabwe, na yani tunampa pole Zari, tunatoa pole kwa familia, lakini pia tunamwombea safari njema. Mwenyezi Mungu amjalie afike salama na aweze kurejea salama. Najua atawaacha watoto wakiwa wanaenda msibani, kwa kinachoonekana anaweza kuwaacha watoto kwa baba yao, and then akitoka msibani atarudi Tanzania. Baada ya hapo ndio itajulikana kama ataenda Uganda au ataenda Afrika ya Kusini. Lakini kwa taarifa ambazo zilizopo, ujio wa Zari Tanzania si wa kuondoka leo. Zari bado tupo naye hapa hapa mpaka pale ambapo tutakapomaliza kufinya cha mtume. Muone watu wanadhani kwamba Zari ataondoka sijui leo kesho, hapana. Yani bado yupo. Kwa hiyo muendelee tu kuvumilia kwa wale watu ambao wameonekana kukerwa na habari za Zari katika nchi ya Tanzania. Jamani, muendelee tu kuwa wavumilivu. Hiyo ndio taarifa ambayo tulikuletea tukufahamishe kwamba Zari anaondoka Tanzania kuelekea huko Harare nchini Zimbabwe kwa ajili ya mazishi ya ndugu yake Genius Kadungure almaarufu kwa jina la Ginimbi, miongoni mwa matajiri kutoka pale nchini Zimbabwe. Alikuwa ni kijana tuseme, kwa sababu si mtu mzima ile sana. Alikuwa ni kijana ambaye bado ana ndoto kubwa, lakini pia alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa kiukweli, alikuwa anamiliki makampuni ya vitu tofauti tofauti na gari zake. Aisee, ndo watu wanasema kwamba maisha yetu haya jamani, huwezi kuijua kesho yako zaidi ya kuijua leo ambao uko nayo sasa hivi. Ni mtu ambaye alikuwa akimiliki magari ya kifahari hatari, kwa sababu ukienda katika kwenye parking yake nyumbani kwake, ukizitazama zile gari unasema da, watu wana maisha. Alikuwa anamiliki maferrari, sijui Mercedes Benz, Bentley, sijui Rolls Royce, gari ambayo alifariki nayo kama unakumbuka hata katika ile video yake kwa ikionekana kwamba my name is Ginimbi, naendesha Rolls Royce, gari ya thamani sijui nini, lakini ndo gari ambayo imeweza kumuondoa duniani kipindi wakiwa katika ajali, ndio gari pia ambayo imeungua. Kwa hiyo ndo hivyo ajali ilivyotokea, na Zari ametufahamisha kwamba anaenda msibani. Hiyo ndio taarifa ambayo tulikuletea ili uweze kufahamu ni kitu gani kinaendelea kwa upande wa Zari. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Birthday. We're going to pop champagne. It's going to be champagne showers tonight. See you there. Driving Rolls Royce Wraith. Oh, birthday. We're going to pop champagne. It's going to be champagne showers tonight. See you there. Driving Rolls Royce Wraith.